Amina alitafakari kwa muda mfupi huku akikohoa kidogo kusafisha koo lake. Tabasamu lake lilirejea tena na kuufanya uso wake uangaze kwa uzuri wa asili aliyoujaliwa. Karim naye alitabasamu haraka akiamini tayari ameuteka moyo wa binti yule. Ajabu kubwa ikafuata. "Samahani Karim, najua huenda nikawa nimeumiza moyo wako, lakini tayari moyo wangu umeshachukuliwa na mtu mwingine. Sitaki kumpoteza mwanamume ninayempenda," Amina alisema kwa huzuni ya wazi usoni mwake. Karim alitaka kusema jambo, lakini maneno yakamkwama kooni. Macho yake yakaanza kujawa na machozi kabla hajaanza kulia kwa uchungu mkubwa, kana kwamba amepoteza kitu cha thamani sana maishani mwake. Neema alimuwahi haraka na kuanza kumbembeleza huku akimtazama Amina kwa mshangao mkubwa. Amina naye alihisi huruma. Alimsogelea Karim na kuanza kumfariji kwa sauti ya upole. "Karim, si kwamba wewe si mzuri. Hapana, wewe ni kijana ambaye binti yoyote angependa kuwa naye. Tafadhali usikate tamaa. Hata hujui, labda siku moja nikabadili maamuzi yangu," alisema huku akitabasamu kidogo. Maneno yale yakamfariji Karim kiasi. Kwa furaha ya ghafla, alimkumbatia Amina kwa nguvu huku akisema kuwa yuko tayari kusubiri hata miaka mingi ikiwa siku moja Amina angekubali kuwa wake. Mwishowe Karim akaondoka akiwa mwenye majonzi makubwa, lakini akaiacha zawadi aliyokuwa ameileta. Neema pamoja na mdogo wake Amina aitwaye Rehema walibaki wakishangazwa sana na msimamo wa Amina. Hawajawahi kumwona kijana mwenye heshima, upole na mvuto kama Karim. Lakini Amina bado alimkataa. Hawakujua ni nini kilikuwa kinaendelea moyoni mwa binti huyo. Ghafla, Amina akasema kwa sauti ya chini lakini yenye hisia nzito. "Kama isingekuwa ahadi niliyojiwekea, huenda ningekuwa tayari kuolewa na Karim. Amenivutia sana." Maneno yale yaliwashangaza wote waliokuwepo pale. Hata mama yake aliyekuwa akisikiliza kwa siri dirishani alianza kugundua kuwa moyo wa binti yake tayari upo kwa mwanamume mwingine asiyejulikana. Neema na Rehema waliinua mabega wakitazamana kwa mshangao. Taratibu wakamsogelea Amina. "Huyo shemeji yetu ni nani basi?" Neema akauliza kwa sauti ya udadisi. Amina akacheka kwa madaha kisha akaanza kuzunguka taratibu huku akijikumbatia mikono kifuani. "Ameniahidi kuwa atakuja hivi karibuni. Ni mpole, mcheshi na mnatanati kuliko wanaume wote niliowahi kuwaona," alisema huku macho yake yakionyesha furaha ya ajabu. Baada ya kusema hivyo, akageuka na kujikuta wote wakimtazama kwa mshangao. Akaona aibu kidogo, lakini ghafla akaruka kwa furaha na kuwauliza, "Mnatamani kumwona?" Wote wakatikisa vichwa kwa haraka. "Atakuja kati ya kesho au kesho kutwa, aliniahidi," alisema huku akikimbilia ndani. Lakini kabla hajaingia kabisa, akasimama na kugeuka. "Rehema, msisahau ile zawadi. Saidiana na Neema kuipeleka chumbani kwangu." Neema na Rehema wakatazamana bila kuelewa. Walipoifungua ile zawadi, walikuta ni kioo kikubwa cha kujitazama mwili mzima. Amina alibaki akikikodolea macho kioo hile huku akiuma kidole kwa mshangao. Akajikuta akimfikiria tena Karim. Wakati akiwa kwenye mawazo, sauti ile ile ya mwanamume wa ndotoni ilisikika tena masikioni mwake. "Nitafika karibuni. Muda umefika wa kutimiza ahadi yangu." Amina alishtuka ghafla na kujitazama kwenye kioo. Uzuri wake ulionekana wazi zaidi kuliko kawaida. Lakini mbali na uzuri ule, kulikuwa na jambo lisiloeleweka lililoanza kuingia moyoni mwake.
Usiku ulipoingia, mama yake Amina alikuwa akijigeuza kitandani bila kupata usingizi. Hatimaye usingizi ulimchukua. Ndani ya ndoto hiyo alimuona tena yule kijana mwenye sura ya kuvutia akiwa amevaa suti nyeusi ya gharama kubwa. Walitazamana kwa muda. Kisha lile jeneza likaonekana tena mbele yake. Mama Amina akajikuta akilisogelea taratibu huku moyo wake ukidunda kwa nguvu. Alipolichungulia ndani, ghafla macho yake yakapanuka kwa hofu kubwa. Unadhani aliona nini ndani ya jeneza hilo? Usikose sehemu ya 4. Kumbuka, mara nyingine ndoto huwa ni ujumbe wa tahadhari au funzo maishani. Ni vizuri kutafakari mambo kwa makini kabla ya kufanya maamuzi.